Mambo vipi? I hope uko good, uko fresh kwa sababu always maisha inaendelea kufanya. Mimi ni Soba Tanzania of course. Sasa hivi mwaka unaishia ishia hivi. Tuko mwezi wa 10 na unafahamu vile ambavyo mwaka ulianza vizuri, of course tunamaliza vizuri sasa hivi. Nataka nikuonyeshe sasa hivi wasanii wanafanya vizuri vibaya mno. Twende Nigeria. Mwaka huu tumeona mengi sana kwa wenzetu Nigeria, of course Wizkid kufanya vizuri sana kwenye Billboard chart kupitia ngoma yake ya Essence. Sasa nataka nikwambie kwamba sasa hivi ni habari nzuri kwamba sehemu yake ya kile ambacho amekifanya huko Nigeria, inawezekana Tanzania ikawa ni sehemu nyingine ambapo pia sisi tukapata upenyo kupitia hicho ambacho kilifanya Wizkid, si ndio? Of course tasnia kusaidia tasnia ya muziki wa Afrika kutanua wigo wake kamili. Boomplay imetangaza rasmi kuwa sasa hivi itaingiza kazi zake za wasanii katika chati maarufu duniani, of course za Billboard Hot 100, Billboard 200 na maanisha album, lakini pia artist one and Billboard Global 200. Of course pia chati zingine zote za Billboard za Marekani ambazo zinakupakua na kusikiliza muziki. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa kwa umma na kampuni ya Transnet Music Limited ambayo ndiyo inaomiliki program tumishi ya Play imeeleza kuwa kazi itaanza rasmi kuanzia wiki ijayo, of course Oktoba 15 mpaka 21. Chart za Billboard of course Oktoba 30 aidha pamoja na mamilioni ya nyimbo za Kiafrika kusikilizwa kupitia programu hiyo duniani kote. Kujumuishwa kwa taarifa za Boomplay katika chati hizo kubwa za muziki kuna hapa wasanii wa Kiafrika na kimataifa na muziki uliopo kwenye kwa mujibu wa taarifa hiyo ndani ya jukwaa ya Music Concert la MLC data kazi za Boomplay zitajumuishwa kwenye kapu moja la takwimu linalojumuisha mahitaji ya sauti na picha, ambapo picha zimeanza kuonekana kuanzia Oktoba 12 na miito Oktoba 8, 2021. Kwa mujibu wa Billboard, msingi wa takwimu za MLC umejengwa juu ya kuipa tasnia ya muziki na wateja wetu maoni kamili zaidi ya utumiaji wa muziki. Of course, tunafurahi kutangaza takwimu za ziada zinazopatikana katika kutoka Boomplay. Mkurugenzi wa maudhui na mkakati wa Boomplay Philip Choi ameambatanisha kuwa kuingia kwa Boomplay kwenye chati hizi ni hatua muhimu katika kuhakikisha wasanii wa Kiafrika wanawakilishwa na wanapata fursa sawa kama wanazopata wasanii wa kimataifa. Jambo hili linaweza kuonekana gumu hapo awali, hivi sasa tunaweza kusema tumefikia hatua ya ushirikiano wetu na chati kubwa za Billboard. Streams za Boomplay zinazoingizwa kwenye chati za Billboard zinawakilisha streamed kutoka kwa wasikilizaji waliojisajili kawaida na wale wa kulipia, huku kila stream kutoka kwa msikilizaji na kundi husika vikipimwa kwa uzito sawa. Mimi ni Seba Tanzania, of course, endelea kuenjoy, kusikilizia na kusubscribe channel yetu ya Huru Online Media.